Taasisi ya Chakula na Lishe nchini imesema hali ya unyonyeshaji watoto hapa nchini hairidhishi, ambapo tafiti zinaonyesha kuwa asilimia 50 pekee ya wanawake ndio wanaowanyonyesha watoto kama inavyostahili. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Chakula na Lishe nchini, Dr. Joyceline Kaganda, amesema hali hiyo inatokana na uelewa mdogo wa akina mama kuhusu umuhimu wa unyonyeshaji au kukosa muda wa kutimiza wajibu huo muhimu kwa watoto. Taarifa ya Gani ya Jumbe inafafanua zaidi.
Waswahili wanasema ziwa la mama ni tamu hata kama la mbwa. Usemi huu unathibitishwa katika mkutano wa kuzungumzia umuhimu wa unyonyeshaji ukiratibiwa na shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF. Mshauri wa lishe mwandamizi wa UNICEF Dr. Francis Begin anasema maziwa ya mama yanaelezwa kuwa na virutubisho vinavyoweza kupunguza uwezekano wa saratani ya matiti na saratani ya mirija ya uzazi kwa wanawake pamoja na magonjwa ya kuharisha na maambukizi katika mfumo wa upumuaji kwa watoto wa chini ya umri wa miaka 5. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Chakula na Lishe nchini Dr. Joyceline Kaganda anasema hali ya unyonyeshaji hapa nchini si nzuri.
Kwa hiyo wamama wengi aidha hawana muda wa kunyonyesha watoto wao au hawaelewi matatizo ambayo wanaweza wakapata kwa kutonyonyesha au wakawaletea watoto wao bila kuwanyonyesha. Maanake tunasema upendo wa mama unaanzia pale mama anaponyonyesha mtoto. Sasa umebeba mimba miezi 9, umehangaika, umeleta kiumbe duniani, alafu hutaki kunyonyesha. Haya ndio matokeo tunayaona. Ina maana wewe humpendi mtoto wako, kwa sababu kwa miezi 6 ya kwanza tunakuambia kwamba ni maziwa mama pekee ndiyo yanayomfaa, ndiyo chakula pekee. Wewe hutaki kumpa hicho chakula pekee. Unamsaidiaje mtoto wako? Kweli unampenda huyu mtoto? Mimi nitasema kwamba humpendi, ndio maana unamwacha nyumbani mtu mwingine akulelee. Huo sio upendo. Usiku unalala usingizi mpaka asubuhi, humpi hayo maziwa ambayo ndio chakula pekee kwa miezi 6 ya kwanza. Utasema kweli unampenda mtoto? Lakini hata kisayansi kile kitendo cha mama kunyonyesha mtoto ndio kinajenga ule ukaribu na bond. Kweli mtoto anajua huyu ni mama yangu.
Kwa upande wake, mratibu wa lishe ya watoto wadogo na watoto wachanga katika Taasisi ya Chakula na Lishe nchini Neema Joshua amezungumzia umuhimu wa kunyonyesha mtoto ndani ya saa 1 baada ya kuzaliwa.
Tunasema ni muhimu anyonyeshe ndani ya saa 1 kwa sababu ile ndio inayofanya maziwa yaanze kutoka mapema. Ile shida ya kusema maziwa yamechelewa kutoka haitakuwepo kama mama ataanza kunyonyesha mtoto mapema. Sasa mtu wa huduma hana hiyo habari au anajua lakini hatilii mkazo. Lakini kitu kingine cha watu wa huduma ni kwamba wana kazi nyingi, kwa hiyo muda wa kukaa na mama muda mrefu aanze kumwambia anzisha kunyonyesha inamuia kidogo tabu. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili ambayo yanafanya hilo swala lisifanyike, na ndio sababu umeona hata takwimu zinaonyesha kwamba watoto wanaoanzishwa kunyonyeshwa mapema ndani ya saa 1 ni idadi ndogo sana ya watoto wanafanyiwa hiyo huduma ambayo ni muhimu sana.
Serikali inazungumzia jitihada zake inazozifanya katika kuboresha sera na kupanga mikakati ili kila mdau ashiriki katika kupambana na utapiamlo likiwemo suala la kunyonyesha.
Kwa hiyo muda umepita mrefu, mambo yamebadilika, tunasema tuirekebishe basi, tuweke hizi dimension nyingine. Je, mtu wa kilimo anaingiaje in a good way kuzalisha chakula kizuri kilichowekwa fortification na nini? Mtu wa maji kuosha maji ili kabla hujamnyonyesha hata mtoto au kabla hujafanya nini, anaingiaje? Mtu wa social protection anaingiaje kwenye ile sera? Kwa hiyo ndio tulichofanya, tume review, tumeandaa na mkakati wake, tumeipeleka sasa kwenye government machinery for approval. Na sasa hivi tunachoandaa kama nilivyosema ni mkakati, mpango mkakati wa kuitekeleza, yani ile action plan, kwa sababu sera na ile strategy inakuwa ni statements tu. Sasa tunawekaje hii, inahitajika shilingi ngapi, muda yupi anafanya, ndio tunachofanya sasa.
Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.